Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia afya na nguvu kuweza kutembelea baadhi ya ndugu zetu na dada zetu waliosilimu na kusikiza baadhi ya simulizi zao na majanga waliopata. Leo tumeingia katika vijiji, tuko katika kijiji kimoja kinaitwa Mukuru kwa Reuben. Tumetembelea dada na ndugu zetu katika maeneo haya. Ni mtaa wa mabada, wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia nao wanapitia majanga kama tunavyoyaona wengine wanavyopitia. Kwa hivyo tunawakaribisha tena kwenye kipindi hiki, kwenye simulizi nambari 13 za walio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu sallu ala rasulul karim. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa ukumbi huu wetu na kikao hiki cha simulizi za baadhi ya waliosilimu, na wakaribisha tena katika kikao hiki, kikao cha simulizi na baadhi ya majanga yaliyopata waliosilimu na mazuri ambayo wamepata baada ya kuwa Waislamu ama misukosuko. Yote kwa pamoja tunaziweka katika simulizi za baadhi ya waliosilimu tukiwa katika sehemu yetu ya 13. Leo tumetembelea mama na kijana wake, na kidogo picha unazoziona hapo, tumekuwa pale kwao nyumbani kijijini, lakini kuna mtihani, hakuna stima, iko giza giza pia hapo ndani, ndio tukaamua kufanyia kidogo hapa kwa garage, maana hili garage pia liko ndani ya kijiji. Kidogo ningependa kwanza kuanza na mama yetu. Ningependa kujua mama, kabla ukuwe Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Cecilia Muthoni.
Cecilia Muthoni. Kwa hivyo kabla akuwe Muislamu ametambulisha majina yake, alikuwa anaitwa Cecilia Muthoni. Hivi mama yetu, ulikuwa unaenda kanisa yoyote?
Nilikuwa naenda Seventh Day.
Ulikuwa?
Seventh Day.
Allahu Akbar. Alikuwa anaenda kanisa ya Seventh Day Adventist, yani kanisa ya Sabato. Kila wakati tunawaambia wa Sabato tutawapunguza kabisa. Hii kanisa ya Sabato itafungwa, watu watahama wote waende msikitini insha Allah.
Inshallah.
Dasha utakosa wa kukupatia ile mashilingi yako huko. Kwa hivyo huyo ni mama yetu, na upande mwingine wa kulia tuko na kijana wake, mtoto wake, atatueleza na yeye. Wewe pia umesilimu?
Mimi nashukuru mama ndiye aliweza kusilimu na mimi nikajipata hapo na akanipeleka madrasa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi nimejipata katika neema ya Uislamu.
Sauti kiasi. Kwa hivyo mama alitangulia, alafu na wewe au akakupeleka mpaka madarasa.
Na sisi tukafuata.
Mashallah, mashallah. Mama, ningependa kujua ulisilimu mwaka gani?
Dogo baba yake alikuwa Muislamu.
Naam.
Sasa nile nilikuwa na Sabato, nikiolewa nilikuwa kwa Sabato.
Naam.
Naye alikuwa Muislamu. Mimi
Yaani baba alikuwa Muislamu lakini wewe ulikuwa Msabato. Changamoto hiyo ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine inafaa tunachunga sana.
na ile
Japokuwa hii Allah alijalia hidaya, mama akaingia katika Uislamu, lakini unasikia mtihani uliokuwepo. Baba alikuwa anaenda msikitini, mama anaenda kanisani ya Sabato. Lakini kwa uwezo wa Allah, Allah alijalia hidaya, mama akaingia. Ina maana uliingia kama mwaka 2000 hivi.
tusika akazaliwa.
Ndio akazaliwa kijana hapa. Alizaliwa ukiwa umeingia kwa Uislamu.
Tulikuwa tunakaa Mombasa.
Mashaallah, mashaallah. Walikuwa wakikaa Mombasa. Hivi ni kipi kilichokupendeza katika Uislamu?
Niliona utulivu wao ni mzuri, si kama ile mavazi, kuvaa, utulivu, roho safi.
Naam.
Nikaona hata mimi nikijoin ni sawa.
Naam. Ukaamua kufuatilia kujoin dini ya Uislamu. Hivi katika Uislamu naona uliweza pia kumpeleka kijana madrasa
Nilimpeleka madarasa kwa vile nikiingia dini niliona naye ajoin wale wengine.
ajoin wengine na kujua dini. Na ningependa kujua ni changamoto ipi uliyoipata pengine baada ya kuingia Uislamu, ama kama hakuna changamoto pia ungetueleza Ningependa kujua ni yapi uliyopitia katika Uislamu.
Uislamu niliingia kwa Uislamu, lakini pale nilienda kuingia siku wale tulingana nao kulingana na vile nilikuwa naonyeshwa Uislamu, niliona kama wanajilili kidogo.
Naam. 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 Yaani walikuwa kidogo ni kama wanajiweka kando kiasi.
Sasa wananiondokea mimi, nami nikakaa ni kama nimesimama sasa sina
Naam. Ukakosa yani watu wa kukukumbatia katika Uislamu. Naam.
sasa nikaachia ka kijana na watu wengine tuko madarasa, hata tunaendanga Kayaba
Naam. Uko na watoto wengine madarasa wawili, mashallah, wanaenda Mukuru Kayaba madarasa.
wawili.
Hivi baba yao bado yuko?
Baba tuliachana within 7 years sasa.
Naam. Oh, kwa hivyo wewe sasa ni mama mlezi wa watoto. Hebu nieleze kijana, Uislamu ulipozaliwa ukakuta ndani ya Uislamu mama, japokuwa mama kasilimu, Uislamu unauona vipi ama umekuwa na fikra gani dhidi ya Uislamu?
Kwa hakika unajua kutokana na yale malezi ya kulewa pamoja na ndugu Waislamu, kuwa katika hali moja, mwanzo kabisa ukiwa mdogo hauoni changamoto yoyote, lakini unapokuwa tunaondoka unakuja sema kwa labda Waislamu ni wachache ama labda Waislamu ni wa kuna vile wanavyojiona kama mama anavyosema, wengine wanajifadhilisha labda.
Naam. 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 Naam.
Bali changamoto ni hiyo, lakini kwa hakika upendo ndio umekuwa mwingi na sijaona kwamba jambo lote la kunifanya labda niwe na shauku ama labda niseme labda hakika yote yamekuwa sawa.
Naam.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na Waislamu wenzangu wale tumekuwa nao tumenichukulia wema, labda tu wachache ambao labda nimewaona wakimjibu mama vibaya labda kwa ajili kweli kweli
Naam. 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 Na hii ni hali ya kawaida ya dunia. Kuna watu hawafanani, kuna watu wazuri na kuna wabaya katika kila sehemu, kwa sababu hata Allah aliposema ndani ya Qur'ani kuhusiana na janna katika sura ya 40 aya ya 40 alisema sharti ya kuingia peponi ni Muislamu mtenda mema, si Muislamu tu.
kweli kweli.
Hauingii peponi kwa sababu wewe unaitwa Muhammad, ama uingie peponi kwa sababu wewe unaitwa Hamisi. Lazima iambatane ule Uislamu wako uambatane na matendo mema, roho ya imani, roho ya upendo, roho ya huruma, that is Islam, na pia kufanya kutekeleza ibada za sala. Kwa hivyo mama, sasa hivi wewe ni single mother na unalea watoto. Hao watoto wengine wanaoenda madarasa ni rika gani hivi?
Mmoja nyuma yake ako form 1, huyo mwingine ako 7.
Naam, ako 7. Bado unang'ang'ana kuwasomesha na matatizo.
Nang'ang'ana.
Hivi ni changamoto zipi ambazo uko nazo kipindi hichi cha corona na kipindi hiki ambacho pengine tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika 10 la pili ambalo ni la maghfira? Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu zote na jumuiya ya Waislamu wote duniani.
Amin, amin, amin. Amin ya Rabbal alamin.
Hivi ni changamoto ipi ambayo uko nayo kwa sasa?
Kwa sasa nina changamoto nyingi kwa vile hata kule nilikuwa nafulia nafuanga huko Saudi B, Saudi C.
Naam. Naam.
Sasa kazi ndio zishapungua.
Oh, yani wewe ni mama mfanya kibarua.
Kibarua.
Unatembea house to house ukiuliza kama pengine kuna nguo ufue ndio uweze kulisha watoto wako na kusomesha. Ndizo changamoto ambazo wanapitia ndugu zetu, mama zetu katika dini ya Uislamu. Hususan wakati huu wa corona imekuwa ni changamoto kubwa. Hakuna mtu anataka wageni kwake, kwa sababu ukitembea basi umeleta corona kama ilivyo. Kwa hivyo ni mashida na tatizo ambazo wanapata. Saa hii hakuna mtu anakubali kukaribisha kina mama kama hawa, kuwapatia kibarua pengine wafue ili wapate riziki. Imekuwa riziki kupata ni mtihani.
Ni mtihani, ukipata unashukuru, unakosa unashukuru.
So inakuwa hata kuna wakati watoto watalala njaa.
Nachemsha tu maji wanaweka tu yaishi.
Unasikia ndugu zangu Waislamu, na wewe Allah amekuruzuku, amekupatia riziki. Wengine katika mwezi wa Ramadhani wanachinja kuku, bata na kondoo. Unashindwa sasa ni ipi atakula na ipi ataacha. Kuna bata juu ya meza, kuna kuku, kuna nyama ya mbuzi, yote hii ni iftari. Juisi ameweka, juisi ya passion, juisi ya mango, watermelon, yote ameweka. Hali ya kuwa kuna ndugu zetu, mama zetu, dada zetu ambao wanapitia changamoto. Mimi hata kama wengine watachukia kuniona katika mtandao, Kila wakati nikileta waliosilimu na changamoto zao, hata kama utachukia, hii ni amri ya Allah. Anasema watu ambao wasioamrisha sadaka, wasioamrisha watu kutoa, basi pia ni kama wamekufuru. So sisi kama hatuna uwezo wa kusaidia, sisi tunawafikishia ndugu zetu all over the world, walioko ng'ambo, USA, UK, walioko Oman, walioko kule Southern Sudan, walioko hapa kwetu nchini Kenya, Tanzania, tujue kwamba sote tuna masuul kwa ajili ya ndugu zetu na dada zetu. Uislamu ni huruma. Tusikae katika hii dunia kama tutaishi milele, tusiishi katika hii dunia kama tutadumu milele. Wallahi, angekuwa wa kudumu milele angekuwa Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Lakini yuko wapi Mtume Muhammad, kipenzi cha Allah? Yuko katika shimo la kaburi. Sote tutaingia, sote tutaelekea pale kaburini, na hakuna mtu atakayeishi milele. Haya maisha ya dunia ni maisha ya muda mfupi. Allah anasema kulu nafsi dhaikatul maut, hakuna mtu ataishi duniani. Ndugu zangu Waislamu, kila wakati mnalisikiza, kila wakati ninapokuja mbele ya kamera na kuweka na kuwaleta ndugu zetu na mama zetu walio katika matatizo, huwa mna respond. Tunaomba mrespond kwa mama hapa. Huyu ni mama ambaye anajifanyia kibarua chake, hategemei kusaidiwa. Siku zote yeye anaenda kufua kwa ajili ya kupata riziki za halali, anatoa jasho yake ili asomeshe watoto. Ni single mother. Amefanya bidii, kijana wake yuko hapa, ameenda madrasa, alisilimu, yani mama alisilimu baada ya kujifungua kijana, kijana amekulia katika mazingira ya Kiislamu. Na leo wengine Waislamu, hata wengine tumezaa watoto hata hawajui alif be, hawajui hata kusoma Qur'ani. Leo amekuja mama, ameingia katika dini, amehakikisha watoto wanasoma. Amesema watoto wake wadogo wanasoma Mukuru Kayaba. Wewe unajua kutoka hiki kijiji kwenda hicho kijiji kingine kwenda kusoma madarasa, wewe unajua ni hatua ngapi ndugu zangu Muislamu? Wallahi ni hatua hizi, ni allowed kilomita 5 kutoka hapa Mukuru kwa Reuben mpaka Mukuru Kayaba. Mtaa tena mtaa wenyewe ni kijiji, video iko hapo. Unaona namna tunatembea, ni kijiji, ni mtaa wa mabada. Vijana wanatoka kwenda kutafuta elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mama, sijui matatizo yako hasa ni katika kupata riziki, chakula cha watoto.
Riski ya watoto.
Naam.
Na nyumba imenilemea, kuna wakati nafungiwa, nang'ang'ana, nafunguliwa, na kai.
Hivi nyumba yako unalipa pesa ngapi kwa mwezi?
Hiyo ni 16.
1600. Na saa hii uko na deni?
Niko na deni kutoka mwezi wa 3.
So uko na deni ya miezi ngapi?
Tuseme sasa ni wa 3.
Mwezi mitatu. Sikiliza mama, kwanza anakaa nyumba ambayo ni ya gharama ya chini sana, 1600 ya Kenya. Hiyo ni $1, sijui ni $2, alafu hata haijafika $2, haijafika $2. Ndugu zangu Waislamu, mimi naomba Waislamu, kama ninavyokaa kwa kamera kila wakati nikuwaeleza, langu mimi sina, lakini nawafikishia nyinyi muweze kuwachangia hawa na kuwaangalia mama yetu. Naomba $100 tumlipie mama miezi mitano, miezi mitano apate kulipiwa nyumba yake, sio mwezi moja, sio miezi hiyo mbili, miezi mitano, $100 miezi mitano, mama atakuwa amepata at least utulivu. Na sio hiyo tu, na hata na yani kwa mama leo naenda tofauti na vile nilivyokuwa nikienda kwa vijana. Naomba mujahidina wawili, kila mmoja ajitolelee $100 100, nipate 20,000, apate 10 ya kulipa nyumba na 10 afanye shopping kwa ajili ya family yake. Wallahi inasitikisha. Mimi nimeingia nyumba yake, wallahi sikuchukua kamera katika nyumba, lakini wallahi inasitikisha. Ni mama yuko katika hali ya kutaka kusaidiwa, ni maskini, anahitaji kusaidiwa. Katika haki ya sadaka za Waislamu ambazo wanafaa kutoa ni kusaidia maskini. Wallahi tutaulizwa. Mimi nawakumbusha kila wakati aya ya 60 katika sura Toba, sura ya 9. Allah anasema sadaka zinapewa watu hawa Moja, mafukara na maskini, hawa wako katika, mama yuko katika zote, na wanaotiwa nguvu katika dini. Mama bado ameingia, ni mwalafa, ni mtu ameingia katika dini, japo kuwa ameingia nyuma, anafaa kupewa nguvu, anafaa kupewa zawadi. Huo ndio Uislamu. Uislamu sio kujigamba wewe unabadilisha, leo uko na Pajero, kesho uko na Lexus, kesho kutwa uko na Mercedes Benz. Ndugu zangu Waislamu, kama wewe unapewa riziki paka ya ziada, jua ndani yake kuna pesa ya maskini. Leo kuna Muislamu, ndugu yangu Saidi, hatujasema ni makosa.
Naam, Yusuf.
Allah ashasema labana tina fi dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Wa fil akhirah wa qina adhaban.
Leo kuna Muislamu anakaa nyumba ya 8 bedroom na ako na watoto wawili.
8 bedrooms, kuna ya mtoto, kuna ya mjomba, hata zingine ako na watoto wawili Sheikh Yusuf.
Ako na watoto wawili hata ya 4 bedroom na uko na watoto wawili.
Hiyo ni israf Sheikh, ni israf kabisa.
Shekhe, uko na vitanda ndani ya nyumba, vitanda 8 na mko watatu ama wanne
Hiyo ni israf. Zingine zinalaliwa na mapanya na ma cockroach na majadu.
na majini. Ndugu zangu Waislamu, kama umejaliwa riziki ya ziada, jitolelee kwa ajili ya Allah. Hususan katika yote mmejitolelea, lakini hili nasisitiza sana kwa mama yetu. Sisi ndio tunajua ahwali yake, ndio tumejionea, tumetembea kijijini, tumeona hali yake. Twataka mama kabla hii korona itaisha, kabla iishe awe katika maisha mazuri. Sisi tunakaa vifreshi sana zaidi, tunakula vizuri, tunaishi vizuri, akae katika maisha mazuri. Kwa hivyo mama, sisi hatuna mengi, ila tutafanya juhudi. Ndugu zetu Waislamu wanasikia. Hebu tueleze ungewapa ujumbe gani? Hebu mama tueleze ujumbe gani ungewapatia Waislamu walioko kote kote duniani, maana wanatufuatilia katika mtandao.
Nini sasa?
Ungependa kuambia nini Waislamu?
Mimi naweza kuambia Waislamu, nimeshukuru kwa vile mmeniangalia na mmeangalia mwingine na mwingine, mkituweka moyo hivi na sisi vile twapenda Mwenyezi Mungu, hata sisi tutashika, tutategemea ati kulegalega, tutakuwa mstari.
Naam. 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 Naam.
Kwa vile saa ingine unafanya mengine unakosa kuswali kwa vile ile shida imekusidi.
Naam. Naam.
Kama saa nasema hata saa hii niko karibu kusahau, kwa vile saa ingine kule naenda 6 upate kazi saa 1 hiyo kafyu upate saa ingine saa 11 kakazi, saa 2 unakuja ukijipitia, napitia huko katoto huko kavyu na unachapwa tu, kwa vile nikifika kwa mlango utapatana nao.
Naam. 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 Unazunguka tu. Naam. Unaogopa kafyu hii lockdown.
Saa ingine ukiingia unakuta watoto wamelia wana nini, wewe unanyamaza tu unalala, na saa hii umezunguka huku pata, unaona?
Naam. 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 So ndugu zangu Waislamu,
Sasa nasemeni asanteni, shukurana, shukuru na shukuru, na mkuwa mkiingilia wengi,
naam, ndugu zangu Waislamu, mimi hii funika tu, hii ni kidogo yangu, funika hivyo mama, hiyo funika hivyo.
shukrani.
Lakini Waislamu, mama anahitajia, ako na watoto. Wallahi Waislamu, nasubiri respond yenu, nataka 20,000 inshallah. Mungu akijalia, ikifikia kesho iwe mama amepata hali yake ya kimaisha kidogo iwe imebadilika. Upande mwingine tuko na Ustadhi Suleiman, ni mkazi wa hiki kijiji pia ambaye tulikuwa naye. Ustadhi Suleiman, ningependa utueleze, taka tutembee ama utembelewe na vijana wa Tauhid. Hali ni vile vile, stress, usingizi hauna, balaa, hali ziko vipi Ustadhi Suleiman?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Kwanza ni jambo la kushukuru sana kwa sababu nakumbuka hapa Sheikh Yusuf mara ya kwanza nimekuja na jambo kama hili sikuwahi kuliona.
Naam.
Kama hivyo umesema kwamba ni jambo la kitofauti na la kipekee, na ni jambo kama hili, na wale ambao wanaosikiliza na wanatizama kwamba jambo hili liwe la kuendelea, kwa sababu At-Tauhid Islamic Preachers Jambo hili ni kwamba wamezindua jambo ambalo ni jipya ambalo halikuwahi kuonekana kusikika, jambo ambalo ni la muhimu sana na kujulikana, hususan yale matatizo, zile changamoto ambazo tulizokuwa nazo hususan sisi watu wa kusilimu, ambazo ni kubwa na ni nzito.
Naam.
Mengine hata hayaelezewi, lakini ni mazito kwa kweli, ni mazito, yanatisha kwa kweli. Mtu akiambiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni mtihani sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika Hadithul Qudusi, wakati anapoongea na binadamu, sisi binadamu, anasema ya ibnadam, enyi wanadamu, almalu mali, mali ni mali zangu mimi, wa jannatu dari, na pepo ni pepo yangu mimi. Anasema fashtaru dari bimali, sema nunueni pepo yangu kwa mali zangu. Wewe ambaye umejaliwa na Mwenyezi Mungu, umepewa mali, huo uliopewa ni mtihani ili uweze kumtizama yule ambaye hakuweza kupewa uwezo huo. Na tangu tukutane na Tauhid Islamic Preachers ni kwamba mambo yamekuwa ni tofauti, na vile vile kazi ambayo wanaoifanya ni kazi kubwa ya muhimu ambayo inatakana kwamba kuanzia wakati huo walipoanza liwe ni jambo ambalo ni endelevu, kwa sababu ni jambo ambalo alhamdulillah limekuta Waislamu katika hali ambayo ni ngumu sana, kwa sababu asilimia kubwa unakuta kwamba ni wategemezi wa vibarua au labda ajira zao tena hazipo pahala ambazo zilikuwa zinatarajiwa. Kwa hiyo unamkuta mpaka mtu analala njaa siku moja, siku mbili, siku tatu. Anaweza kaenda kumwambia mtu wa pili au nyumba ya pili au jirani yake, kwa sababu asilimia kubwa tuliyoko kwamba unakuta kwamba pia hali ni ile ile, mtihani. Kwa hivyo ni mshukuru sana kwanza kwa jambo hilo, na hapa wako wengi, wako wengi.
Naam. Naam.
Sasa hii ndio imekuwa pia changamoto ya maeneo haya,
Naam. Nimeona ni mtaa wa vibanda.
ni mtaa wa mabanda.
Naam.
Na kwa hali hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi yangu mimi nawafahamu kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Nakumbuka hata rafiki yangu sana huwa na wakati mwingine tunaenda, yeye anajua Idris, naam, kwa sababu ya jambo hilo, kwa sababu ninajua hali ya mama vile vile.
Nani Idrisi huyu kijana? Naam. Naam.
Kwa kweli ni msiba, na hata hayo ni nusu.
Naam. Naam.
Mengine zaidi labda angeona na kwamba yanaliza yanaliza, lakini Mwenyezi Mungu afanye wepesi, na pia Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi na aweze kumjalia na kumbariki zaidi sana.
Naam. Inshallah. Mama, ningependa kujua uliposilimu uliitwa nani kwanza?
Mariam.
Mariam, mashallah, Mariam Muqaddas. Alichukua jina la Mariam na ndiye mama wa kijana hapa na watoto wengine wawili, na ndivyo ilivyo. Sisi tunatembelea ndugu zetu, dada zetu, ikiwa tunatafuta pia ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu ambaye umepitia hiyo clip, umesikiza, tunaomba insha Allah utakapoiona hiyo video uhakikishe kwamba umechangia utakachoweza. Unaweza kutoa dola zote 200, basi tutashukuru. Unaweza kutoa dola 100, unaweza kutoa dola 50, unaweza kutoa dola 20, hakuna kidogo. Tukusanye pamoja. Huyu mama anahitaji usaidizi kuliko hata wote. Sio kwamba hawakuhitaji usaidizi, walihitaji, lakini kuliko wote, tena wa dharura zaidi. Ndugu zangu Waislamu, kwa hayo machache tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata, na atujalie tuwe ni wenye kuona batili kuwa ni batili na tukaweza kuepuka.
Ya Allah, ya Allah. Ya Allah.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki wanaojitolelea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Allah.
Kila mwenye matatizo amtatulie.
Ya Allah.
Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu.
Ya Allah.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Ya Allah.
Kuna wengi ambao wanaomba dua zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika kila ambacho wanachohitaji.
Ya Allah.
Kila anayetoa sadaka yake shilingi moja kwa ajili ya dini ya Allah, Mwenyezi Mungu amlipe maradufu.
Ya Allah.
Mwenyezi Mungu azidi kumbariki katika hii dunia na kesho ahera ampe malipo ambayo ni malipo mema, malipo ya Jannatul Firdaus.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kanzu ya kijana.
Naam, huyu ni mdogo. Huyu anataka kanzu namba 54.
54 hakuna. Ni mrefu yeye.
Hiyo ni ngapi?
Lete 58 kanzu tumpe zawadi kijana hapa.
Kama 54 iko 56.
Iko hapo. Karibu sana pia Idris. Hii ni kanzu zawadi kutoka kwetu sisi, imetoka katika nchi ya Oman.
Jazakallahu khairan, nashukuru sana.
Ni kanzu ambazo zinatolewa kama zawadi kwa wanaoingia katika dini. Japo kuwa wewe umezaliwa, lakini bado kuna changamoto zako, na ndio tunakupatia hiyo zawadi. Alafu mengine inshallah yakijitokeza tutawasiliana na wewe na alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Ndugu Waislamu, jana tumekuwa katika ziara kumtembelea huyu kijana Abdul Karim ambaye ni kijana mdogo, ako na family, na akawa amedai kwamba anadaiwa nyumba kwa muda wa miezi 2 shilingi 8,000. Na nikazungumza na nyinyi Waislamu kwa kupitia mtandao, nikauliza nani atakaye kuwa wa kwanza mwenye kusimamia huyu kijana aondokewe na hili janga ama mtihani huu wa nyumba. Japokuwa tulizungumza mengi, kwa sababu ingekuwa ni vizuri inshallah in future kwanza aende madrasa, na pia kama ni mke awe na kibiashara kidogo cha kujishikilia. Leo tumemtembelea baada ya kuongea jana, kama tunavyosema maasalallah bado wapo na Allah atazidi kuwalipa. Tumemtembelea kijana mwenyewe, tumemletea pesa ya nyumba, iko hapa kijana, hiyo ni 10,000 ama $100. Nyumba ulisema unadaiwa 8,000 utalipa, alafu hiyo elfu ingine mbili na ile tulikupa jana pia uchanganye insha Allah.
Hesabu. Hesabu.
Hesabu hiyo uchanganye insha Allah, kwa sababu ya nini, ya chakula. Ukishikanisha utaweza kusukuma mwezi wa Ramadhani hapo ulipobaki, na insha Allah bado tutakutembelea, kwa sababu la muhimu ni kuona kwamba pengine hili janga limeondoka kabisa. So sijui una kauli gani ungependa kusema kwa Waislamu ama kwa aliyeshughulika kwa hili.
Ningeshukuru sana juu amenisaidia kulipa nyumba na Allah awazidie mema yenye wamenipa.
Naam. Naam. So insha Allah, jazakallahu khairan yule ambaye ameshiriki katika hii sadaka, Mwenyezi Mungu awabariki. Na bado tusichoke, maana tuko na vijana kama hao wengi. Sisi tuko katika matembezi. Sasa hivi tumemtembelea huyu, at least tatizo lake limepungua, na tunaelekea kutembelea Waislamu wengine inshallah. Kwa hivyo tuko pamoja inshallah. Mungu awabariki nyote inshallah. Jazakallahu khairan.